Hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukrani.
Yeah, mambo vipi?
Niko fresh kabisa na nimefurahi. One, sisi tulikuwa tunakuja hii weekend. Last weekend mwenye hakushinda ilifaa kuja kushinda this weekend. Hasa mimi leo sija lose, ni Amorim ame lose. Juu unajua yeye hajachezea kazi yake. Players watabaki wote. Yeye ndo anaenda. Hasa leo tulikuwa kwa practical, tunajaribu kitu fulani tuone huu coach anaweza enda ama. Unajua makosa ya Amorim ni moja. Unajua Amorim hana difference na Geoffrey Mosiria. Ukweli tu. Kwa sababu huyu jamaa vitu anafanya, unaona Mosiria kwa mtandao anaongea sana, lakini kwa ground uchafu imejaa. Na yeye ndo minister wa environment. Ni same na Amorim. Amorim vitu anaongeaga ni mingi sana. Akienda kwa interview, hata najua ya leo yenye amesema maneno tamu, lakini akikuja kwa uwanja watu anaweka hata sijui alinunua wapi. Kuna players wengine mimi siwajui kwa hiyo timu. Sasa game ya leo ya Manchester, kama kuna fan amekasirika, huyo si wa Manchester. Unajua Manchester mafans tuko excess na tulijaa. Tuko wengi kabisa. Na hakuna siku mtu atakuja ati ana resign ama anatoka ati yeye si wa Manchester. Sisi Manchester huwa wanatujoin, lakini sisi huwa hatutoki. Achana nao magoons hao wengine wenye wamepigwa na red hao, achana nao. Red card aje? Sasa game ya leo imekuwa game fiti sana. Mbeumo as a player mimi naweza sema game inaweza kubali na ile pressure ya huyo mwenye alikuhosi wa kwanza, family, the previous family yenye alikuwa nayo. Unaona hiyo maisha sasa, tena umekuja hapo, uwezo wa provia, lazima ukae nao useme, niliishi na nyinyi vizuri. Hasa mimi Mbeumo sisimlaumu. Bruno Fernandes hakuna mtu huwa anamlaumu kwa hii maisha. Bruno naye achana tu na yeye. Hata Bruno tu apate tu ball na afunge kwetu, bado tu ako sawa. Mtu I fight the untouchable guy in Manchester United ni Bruno Fernandes. Hasa yeye hata hiyo pena kuuza hajauza, amecheza penye ametaka. Unajua hii kitu watu hawajuangi ni slogan ya Manchester. Tunashinda tukitaka na tunapigwa tu tukitaka. Hasa ile tulitaka tu tupige Chelsea. Hasa ya leo tumesema wacha tuende tu juu. Tuona the fixture, unaona? Lakini leo tuko tumeenda ti game. Ni kujienjoy tu, unaona? Sasa mimi kitu naweza sema game ya leo mimi sitaki kuongea mambo mingi sana. Game imenifurahisha tu. Man U kuwa tu sawa. But mimi niko na onyo kwa Amorim. Asitujaribu. Amorim asitujaribu. Sisi kuna kitu huwa inafanyika. Hakuna siku ushaipata ati mtu wa Manchester coaches yeyote ati ameresign ama amefanya nini. Unatokaga tu mwenyewe wanakuambia, asante, shika hii pesa yako, enda tutakuita. Lakini huwezi sikia ati kwa mtandao tunasema enda, you'll be sacked in the morning. I don't know. Kuna hao mafans wenye walikuwa huko wakichant hivyo. Hao si wa Manchester, hao ni magoons. Na ni maplayer, ni mafans wa Chelsea wamesneak tu wakaenda kwa hiyo uwanja Brentford kuchant hivyo. Hakuna fan wa Manchester anaweza fanya kitu kama hiyo. Mimi mambo ya Manchester nimemalizana nayo.
Okay, kidogo tu nikuulize. Umesema kwamba ulikuwa unafanya leo experiment. Experiment ilikuwa kuhusu the formation ama what kind of experiment mlikuwa mnafanya?
Sisi tulishakubali hiyo back three yake. Tulishaikubali. Na najua tulikubali kwa sababu tunampenda tu Amorim. But ina work, si ndio yenye tu bado ilipiga Chelsea na inatuwinia magames. Sasa mbona tuikatae? Formation iko sawa. Mimi shida tu ni moja. Shida tu imagine ni Amorim. Hata si hao wachezaji. Anu jamaa hata mpaka penalty haizi angalia. Na we ni coach. Sasa utakuwa utangoja pia, imagine pia yeye huwa anawatch kwa video. Na hako kwa stadium live. Akana anaenda anasema hii penalty hujacheza vizuri. Hapa hujacheza vizuri. Wewe unaona huyu jamaa akifuatilia game. Anakuwa ndo amekaa, anaenda anachuchumaa, anarudi anakaa. Sasa ni kama alifika, unaona penye familia ulikuwa unatamani kuishi nayo sana. Ama place ulikuwa unatamani kufika na umefika. Hata huyu jamaa Manchester ilikuwa dream team yake na alifika. Hasa ananga pressure na vitu yoyote. Ndio maana tulikuwa tuna experiment leo tuone kama tunaweza fukuza huyu jamaa ama hapana. Lakini nilikuwa nimekasirika dakika za kwanza 10. Lakini venye imefika hata hiyo 3 nikafurahi tu. Manchester iko sawa.